Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo wadau huko mitandaoni wamekuwa wakizungumzia na ni jambo zito kidogo, hususan kuhusiana na uwezo ambao wasanii wetu hapa Bongo wako nao. Na hii bwana wamezungumzia zaidi kwenye upande wa suala la melody, unaelewa eh? Sasa hizi sifa zote zimedondoka kwa Harmonize kwa sababu Harmonize sasa hivi ameonekana kwamba kila akitoa ngoma anakuja na staili nyingine kabisa ya kipekee kwenye issue ya uimbaji. Sasa hapa bwana watu wamekuja wamedai kwamba wamemlinganisha Harmonize na Diamond Platnumz, alafu akadai kwamba Harmonize ni kama vile mfalme wa melody kwa sasa hivi hapa Tanzania, lakini Diamond Platnumz amekuwa tu ni mjanja mjanja. Umeona bwana. Sasa hapa kuna makala ambayo imeandikwa kuelezea hiyo issue, nataka nikusomee alafu tuone utakuwa na maoni gani. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, tukiachana na ushabiki, tukiongelea uhalisia kwenye uhalisia wenyewe, kwa sasa Harmonize ndiye msanii pekee kutoka Tanzania anayejaribu kupeleka ngoma zake ziende kimataifa zaidi. Sisemi kama kwamba Diamond hazipeleki, ila tu ukweli unaumiza kwa mashabiki wa Diamond Platnumz ni kwamba Diamond ni msanii mjanja mjanja sana, hajui kuimba kama the way ambavyo Harmonize au Rayvanny, Marioo na wengine wanavyofanya, ila yeye ana ule ujanja wa kujua nifanye nini ili mradi jambo langu liende vizuri, na kweli katika upande huo ni mtu hodari sana na inafanya aweze na inafanya awazidi wasanii wote hapa Bongo. Tukiongea kuhusiana na upande wa Harmonize, watu wengi wanafuatilia ngoma zake za juu kwa juu, yaweza ikawa na wengi wanajua ngoma zake chache sana ambazo ameimba Kiingereza na zimefanya vizuri, ila endapo siku akivuka kimataifa zaidi na watu wakaamua kuimba album ya na ngoma zake kama vile single, anaweza kuonekana ni msanii ambaye amechelewa kusikika na wengi katika dunia hii. Kuimba Kiingereza ni kazi, ila Harmonize amekuwa wa kipekee sana. Haimbi tu Kiingereza bali anaimba Kiingereza chenye melody ya kipekee sana, na ndio maana ngoma zake nyingi huwa zinafanya vizuri kwa muda mrefu. Hata pia album inaweza kukaa kwenye top album hapa Tanzania kwa muda mrefu hata zaidi ya mwaka mzima, na hata baadhi ya ngoma zake kuzidi kufanya vizuri kwa muda hata wa zaidi ya mwaka mmoja. Kiufupi, kwenye suala la melody hakuna msanii yoyote anayeweza kumfikia Harmonize, na kama yupo naombeni mumtaje. Ni kweli Diamond Platnumz kafanya mengi kwenye huu mziki wa Bongo Flava, amepambana kwa uwezo wake na kufikisha mziki wetu sehemu fulani katika dunia hii, ila roho ya wivu na chuki za chini chini huwa bado zipo. Kwa maisha ya muziki wa Bongo Flava tunatakiwa tupeane space katika kuachia kazi zetu mbalimbali, na ndio maana msanii hakurupuki na kusema kwamba kesho anaachia ngoma au album. Anaandaa au anatenga tarehe husika ili kila msanii ajue kwamba ana kazi yake na yeye pia asogeze mbele kidogo ili kila mmoja apate riziki yake. Ila imekuwa tofauti sana kwa upande wa hawa wawili, mmoja anahisi kama atapitwa na mwingine. Anapoona apambane katika sehemu yake ili aweze afikishe mziki wake mahali husika. Jipe muda wako kusikiliza ngoma mpya na ngoma hii mpya, na utaelewa kwa nini Harmonize ni namba moja kwa sasa hapa Tanzania. Tusubiri mengine, tusisubiri afe ndo tumpe maua yake. Tuanze sasa. Maona bwana. So hiyo ndo makala ambayo tumekutana nayo leo huko mitandaoni. Unakubaliana nayo au unapingana nayo? Tafadhali weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.